Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni baba yangu, ambaye Mungu wa kweli, Mungu wa uzima, Mungu mwenye nguvu, ambaye Bwana ulipenda kwamba nipeleke ujumbe huu kwa watu wako. Uliponituma niende duniani nikawaambie watu, nilijaribu kuingia katika makanisa mbalimbali Bwana, lakini sikuweza kwenda mahali pote. Lakini sasa Bwana, ninataka niutume kupitia meseji hii. Wewe Baba unisimamie, ushike mdomo wangu, unipe maarifa ya mbinguni na akili ya mbinguni, ili niutoe sawasawa na mapenzi yako. Na ndugu zangu wote watakaosikiliza Bwana, uwabadilishe, na wale waliobadilika waendelee kuwa watakatifu, maana siku ya mwisho ikaribu. Kila mtu asimame na kujilinda nafsi yake isije kaingia katika ghadhabu yako Baba, maana ni kali na ni kubwa kwa wanadamu, maana wanadamu wamepotea, wametenda dhambi. Bwana, naomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Haleluya. Wapendwa wote katika dunia, wakuu kwa wadogo, matajiri kwa maskini, pamoja na viongozi wote wa dunia hii. Nina ujumbe ambao nimepelekwa nikauona. Kwa hiyo Bwana akasema niutangaze kwa ulimwengu. Katika kutembea siwezi kufika ulimwengu wote, lakini nikiutuma ujumbe huu kwenye mtandao utaifikia dunia yote. Kwa hiyo nitataka sana aliye na ndugu, aliye na mchungaji, wampe au sikilizi, ikiwezekana kwa kunisaidia sana, na tuifanye kazi ya Mungu, maana Mungu anazihitaji roho za watu wake kumrudilia. Wachungaji wanaweza kuwa wakautia hata kanisani, kanisa likausikiliza. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo maono yako hivi, naomba mnisikilize wala msidharau maono haya. Yohana alipokuwa akipelekwa kuonyeshwa, si kwamba Yohana alikuwa amekufa. Hapana, Yohana alikuwa hai na uhai wake wote, lakini alikuwa akipelekwa katika roho. Danieli alikuwa akipelekwa katika roho. Manabii wote wa ukweli walikuwa wanapelekwa katika roho hapa duniani, wakina Yeremia, wakina Isaya, manabii wengi wa Mungu. Si kwamba walikuwa wanakufa, walikuwa wanaishi, wanapelekwa katika roho. Nami pia ndugu yenu nimepelekwa katika roho. Kwa hiyo maono ni marefu sana, lakini nitaongea kwa machache. Nitawapa na vitabu, mtakuwa mnajisomea. Maono yalikuwa hivi. Mimi niliitwa kwa jina langu. Nikaisikia ile sauti ikanambia njoo. Niliona nimetoka katika mwili wangu. Mimi niko kitandani, lakini nikawa nimeondoka. Nilipofika hapo aliponambia, akanambia hivi, angalia chini. Mimi nikaangalia chini. Nikawaona watu wengi sana, wengi sana. Watu wanakimbia huku na huku, watu wanapishana pishana. Kanambia umeona? Nikasema nimeona watu wakikimbia kimbia. Akasema hivi, unavyowaona hao watu wanavyokimbia kimbia, ndivyo wanadamu wanavyokimbia kimbia katika dunia kuzifanya kazi zao, lakini kazi ya Mungu wameisahau. Basi mtu yule akanitoa mahali pale, nikaja kuona tunakuwa sehemu nyingine. Si kwamba tulikuwa tunatembea, mimi sikujua tulikuwa tunaenda aje, lakini ninaona tunakuwa sehemu nyingine. Kule alikonipeleka huo mji, nikaanza kujiuliza moyoni mwangu, hapa amenipeleka, hapa amenileta ni wapi?
Basi alikuwa na fimbo mkononi, akainyosha ile fimbo, jina la ule mji likaja. Nikalisoma, linaandikwa Roma. Basi tuko pale na yule mtu akanambia, simama hapa uangalie. Akainyosha ile fimbo katika ule mji alionipeleka wa Roma. Alipounyosha ile fimbo, kukaja kundi kubwa sana sana, kundi kubwa la watu wenye heshima zao kweli, wanavaa vizuri. Basi akainyosha fimbo, kukatokea tena mkuu wa madini ambaye mnayemsema ni Baba Mtakatifu wa huko. Basi baadaye akanyosha fimbo, kukaja na kundi lingine. Hilo kundi lilikuwa kubwa sana. Kuna watu wakubwa wakubwa wamevaa vizuri. Hilo kundi lilikuwa mkono wa kuume na hilo lingine lilikuwa mbele zangu. Akanambia hivi huyo mtu, hawa watu walio mkono wako wa kuume hawa ni watu waenda mbinguni, lakini wameshapotea wakachangamana na hawa watu wa mabendera. Halafu yule mkuu wa madini wakanambia hivi, huyu huyu huyu, alimsema mara tatu kwamba huyu ndiye aliyeinywesha muvinyo dunia yote, muvinyo wa huyu mwanamke. Mimi nikashangaa, mwanamke ni nani? Akanyosha fimbo yake, vile vikundi viwili vikawa vimetoweka mbele yangu. Akainyosha fimbo, wakaja watu wengi sana, wako na mtu kwenye kipoyo. Huyo mtu wanampandisha juu sana, wanamfurahia, wanamshangilia, watu wengi sana. Basi walipofika karibu yangu, nilipomtazama nikaona ni mwanamke. Huyo mama amejiremba, amejipamba, midomo yake ni kama imejaa damu. Yaani nilishangaa, nywele zake kichwani zinangaangaa, halafu zile nywele zikaanza kugeuka kama vichwa vya nyoka vikitupatupa midomo hivi. Mimi nikaanza kuogopa, nikamuuliza hivi, huyu mwanamke ni nani mpaka dunia imemfurahia kiasi hiki? Akanambia, huyo mwanamke unayemsikia ndiye yule mwanamke aliyeandikwa kwenye vitabu, anaitwa Yezebeli. Basi wakawa wametoka wakaenda naye. Baada ya hapo akanambia hivi, wakati ule mimi siujui, sijui nilikuwa nimeshazaliwa, sijui nilikuwa sijazaliwa. Akasema wakati ule wakuu wa madhehebu, maaskofu walipokwenda huko Vatican kufanya kikao na hule baba wa huko, huyo mkubwa wa madini duniani, pale ndipo kanisa limepotea. Watumishi wa Mungu wakapoteza kuongea ukweli wa Mungu, wakaanza kuregeza kuongea ukweli wa Mungu. Wapentekoste walikuwa watu ambao ni waaminifu mbele za Mungu. Wanawake wao walikuwa hawajui kutia mapambo kwenye mili yao, wakaanza kutia mapambo, wakajifanya wanavyotaka, lakini watumishi wa Mungu wakakaa kimya. Ile roho ya Yezebeli ikaingia kanisani. Kwa hiyo, kwa ajili ya wachungaji nikapewa kitabu cha Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 2 na wa 4. Hiyo ni habari ya wachungaji. Kwa hiyo akanipeleka sehemu nyingine. Hiyo sehemu nilishangaa, tunakuwa pale tukakuta makundi ya wakina mama mengi sana, watu wengi, makundi makundi. Halafu akanambia iangalie lile kundi la wakina mama. Mimi nikaanza kuliangalia. Wakina mama wako pale, sikilizeni enyi wakina mama, Munaojitia mameshe maperike, munaojikoboa ngozi zenu, munaojitiatia marangi kwenye midomo yenu, sikilizeni niwaambie watoto wa Mungu, mimi hivi niko ninanawa mikono yangu, maana niliona dunia sitaweza kuitembea, lakini nikiituma message hii kwenye mtandao itasambaa duniani. Mungu wangu ataangalia kwamba nimewaambia watu wake. Nikaanza kuliangalia lile kundi la wakina mama. Lilikuwa kundi kubwa. Hao wakina mama wanajipamba kweli kweli, wanatia mashenete, mahereni, midomo ni kama ya yule mwanamke niliyemuona, wanajitia vitu vingi tu. Wakaanza kupongezana wenyewe kwa wenyewe, dada unapendeza, dada unapendeza. Kila mtu anampongeza mwenzake. Lakini mmoja wao alipokuja kumwangalia mwenzake, akaanza kumwambia, dada, mbona na nyoka shingoni? Naye kumwangalia, mbona na nyoka shingoni? Wote zile shenete, yale mahereni waliokuwa wanavaa, zikaanza kugeuka nyoka kubwa sana. Akishika kwamba kikate sasa kitupe chini, kinageuka kikubwa, hakitoki. Kwa hiyo wale wamama wakateseka. Niwaambie wakina mama, acheni mapambo. Mapambo ni ile utofauti ambao wa mwili Mungu alikuumba, halafu ukaanza kuongeza vitu vingine juu ya uumbaji wa Mungu. Hakuna mwenye mapambo, hata mchungaji wako akuremberembe, hata we mwenyewe jidanganye, ukiwa mama mchungaji, ukiwa mke wa tajiri, kwamba nionekane ndo ninapendeza. Huo wote ni uchafu mbele za Mwenyezi Mungu, na hakuna mwenye mapambo ambaye atakayeingia mbinguni. Sikilizeni katika Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza na wa 5, Yakobo alipotaka kwenda Beteli, Mungu amemwambia nenda sasa unijengee. Aliwaambia watu wake, leteni miungu iliyo kati yenu ili nipate kuitupa niende kumtengenezea Mungu wangu madhabahu. Wamama walipovua miungu yao, mapete yao, utukufu wa Mungu ukaja ukawafunika, hakuna aliyewasumbua njiani. Mungu hataki mapambo. Mungu hataki mapambo. Enyi wakina mama, enyi mabinti, nisikilizeni ikiwa mnataka kuiona mbingu. Hiyo masheneti na hiyo mahereni mnayoivaa ni majoka. Shetani amewafumba macho wanadamu wasijue, wasielewe. Kwa hiyo nimeyaona kiasi hiki. Upinge, ukatae, shauri lako. Akanitoa sehemu ile. Niliwaambia mambo ni makubwa, ni mengi, lakini nitawaambia machache. Akanitoa sehemu ile, akanipeleka sehemu nyingine. Hiyo sehemu tuliwakuta watu wengi sana, mkutano mkubwa ambao siwezi nikaongelee namna gani. Watu walikuwa kwenye mistari, kila mtu alikuwa anatetemeka, hakuna aliyesimama mahali pale akifurahia, akicheka. Kila mtu alikuwa anatetemeka, hakuna aliyeutia mkono wake kwenye mfuko kwamba ana furaha. Na mimi akanitia kwenye ule mstari, nami pia nikaanza kutetemeka vile vile sawasawa na wengine. Watu hao walikuwa wanaitwa majina yao. Ndugu, nikwambie, utende mabaya, utende mazuri, ewe muuaji unayekaa kuwaua watu kwa uchawi, kwa ufirimasoni, kwa kuwachinja na mapanga, sikiliza nikwambie, jina lako limeandikwa. Jina la kila mmoja limeandikwa, na matendo yako nayo yatenda yanakufuata. Niliitwa kwa jina langu. Akikuita mtu huyo hutembei, yani automatic. Akikuita zamani ulishakuwa mahali pale. Aliniita, nilikuwa katikati ya mistari ya watu. Sikumwambia mtu nipishe, nilishituka niko pale.
Nilianza kuulizwa, kulikuwa na mabalieri. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nilianza kuulizwa maswali, niliulizwa maswali manne. Kwa hiyo nakwambia hivi, ndugu yangu, wewe ambaye unayeiba zaka, unayeiba sadaka, uliye na madeni ya wanadamu, madeni ya Mungu, lipa, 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 lipa. Lipa zaka na sadaka kwa Bwana. Hivyo ndivyo alivyoniambia. Nilianza kuulizwa, maswali yangu yakawa yako sawa. Kwa hiyo ukiwa na matendo mazuri, kuna sehemu unaingia katika nyumba nzuri, wanashangilia waliomo mle ndani ukishinda. Kwa hiyo alinitoa mahali pale, tukatoka. Mimi nilitamani kuishi huko, sikupenda kurudi, lakini alinitoa kwa sababu alinionyesha ili kwamba nije duniani kuwaambia ndugu zangu. Mama, ninakusihi sana, ikiwa namtaka Mungu, acha mapambo. Kwa hiyo nimekuja tena niwaambie ndugu zangu wa Katolika. Mimi sio Mkatolika, mimi ni Mpentekoste. Lakini nawaambia Wakatolika wote walio katika dhehebu la Wakatolika, ndugu zangu, ninaomba munisikilize vizuri. Yeyote Mkatolika atakayenisikia ujumbe huu, ndugu, ukinisikiliza, ukitaka kwenda mbinguni kwa Mungu au katika Yerusalemu mpya ambao Bwana Yesu ataushusha hapa duniani, toka katika hiyo dhehebu. Toka katika hiyo dhehebu, ninakusihi, toka katika hiyo dhehebu. Huyo mkuu wa madini mnayemjua, mnaita baba yenu mtakatifu, sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Na wahakikishieni, Mkatolika yeyote atakayenisikiliza, toka katika hiyo dini, kimbia. Siwezi kuwaambia niliyoonyeshwa kwa ajili yake, ni hatari mtu huyo. Hata kama watamtetea tetea, ni hatari, mutayaona kwa siku za mwisho. Basi akanitoa mahali pale, akanipeleka sehemu nyingine. Hiyo sehemu nyingine niliwakuta watu. Nikamwona mchungaji mmoja. Huyo mchungaji alikufa zamani sana, alikufa zamani sana. Hapo ndipo nilijua, nikaanza kujiuliza, hapa nanileta ni wapi? Mbona huyu mchungaji alikufa zamani? Mbona nimemuona mahali hapa? Huyo mchungaji alikuwa sehemu nzuri. Nilipapenda kweli na nilipenda kukaa na yeye, lakini nilipatoshewa. Huyo mchungaji nilimjua mimi. Kwa hiyo huyo mchungaji nilimjua mimi, alikuwa mchungaji wa Tanzania. Alikuwa anaitwa jina lake Kulola. Nilimuona huyo mchungaji yuko sehemu nzuri, anapendeza. Kuna taji karibu yake. Ile taji ilinifanya niseme kwamba nitakaa na huyo mchungaji. Lakini naye pia akakuwa ananiangalia, ananiangalia, nami ninamfurahia. Kwa hiyo akanitoa mahali pale. Wachungaji wako sehemu mbili. Nikatoka hapo nikaenda kwa wengine wachungaji. Ni kama nimetambuka mpaka. Hao wachungaji niliwakuta wako pale. Si kwamba wako kwenye mateso, lakini wako sehemu ambayo hawana chochote kile, hawana kitu chochote, hawana taji. Nikwambie mchungaji unayekaa kanisani kwamba wewe ni mchungaji, mimi ni askofu, mimi ni mwalimu, mimi ni shemasi, siwezi nikatoe zaka na sadaka. Huna chochote.
Zaka na sadaka ni amri ya Mungu. Ukitaka kuiangalia hiyo zaka na sadaka, unaweza ukaangalie katika kitabu cha Malaki. Unaweza ukaangalia katika kitabu cha Malaki. Malaki ni sura 3 mstari wa 8 na wa 9. Utaikuta pale. Hazina mbinguni, Yesu alisema. Unaweza ukaangalie Mathayo sura 6:19 mpaka mstari wa 21. Kwa hiyo ujumbe huu ni mkubwa sana, siwezi kuumalizia mahali hapa. Nilionyeshwa mambo makubwa mazito, nikaonyeshwa njaa itakayokuja duniani, nikaonyeshwa habari za unyakuo kwa sehemu ndogo tu. Ninawaambia kanisa la Mungu ulimwenguni, mtu atakayebaki wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, dunia, wana wa ibilisi wataitesa dunia. Dunia itaongozwa na mapepo. Waamini watakaobakia watateswa. Watu wote duniani watateswa. Sikilizeni, nilipoonyeshwa hizo habari za unyakuo, nikaona na mimi kwa bahati nzuri ilikuwa ni maono, mimi ningali duniani, lakini kwa sababu amenipeleka katika roho, na mimi nikaona nimenyakuliwa. Tuko pale mawinguni na mkutano mkubwa sana. Niligeuza macho yangu hapa duniani, maana tulikuwa juu duniani, nilikuwa napaona. Nikaona watu wanavyokimbia wakati wateule wamenyakuliwa, watu wanavyokimbia, mateso wanayoyapata. Niliwaona Waislamu wakikimbilia kwenye misikiti kwenda kujificha, walikimbia sana. Nikaanza kusema, ndugu zangu, tulikuwa tunawaambia mumuamini Yesu Kristo, mukakataa. Angalia sasa mnavyoteseka. Watu waliteswa. Kwa hiyo niwaambie watu wote, tumuishie Yesu Kristo. Ndiye Bwana wa mabwana, ndiye atakayekuwa jije siku ile ya mwisho, ndiye atakaye wahukumu wafalme wa dunia, ndiye atakaye wahukumu maaskofu, ndiye atakaye wahukumu watu wote. Yesu ndiye jije wakati ule. Sikilizeni niwaambie, Yesu amekwenda kama mwana kondoo, lakini atarudi duniani kama simba. Maana hakuna huruma, hakuna msamaha, hakuna kifo kitakuwa kimeshikiliwa kwenye mikono yake. Wanadamu watatafuta kufa, hawataona kifo. Mateso yatakuwa mengi. Niwaambie watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, walimu wa kanisa, rudisheni ule ukweli wa Mungu katika kanisa. Ewe mama unayekwenda kumwabudu Mungu, unayemwimbia Mungu bila kufunika kichwa chako, halafu nalitamka jina la Mungu katika kinywa chako, ole kwako. Biblia inasema mwanamke anapohutubu au kutoa unabii ajifunike kichwa chake. Lakini wewe unakwenda kutoa unabii katika nyimbo, mama unahutubu mbele ya madhabahu ya Mungu bila kufunika kichwa chako, ole kwako. Tena narudia kuambia wakina mama, mabinti zangu mtakaonisikiliza, mtakaosikia ujumbe huu, acheni mapambo ikiwa mnataka kumuona Mungu. Basi ikiwa mchungaji amechelewa kukuambia kitu hicho, mimi ninakuambia sasa, hakuna mwenye mapambo yoyote yule aliyeupamba mwili wake utofauti na Mungu Baba alivyokuumba. Usijidanganye kwamba wakati wa unyakuo au ukifa kwamba utamuona Mungu. Halipo, huo nimekuhakikishia. Hewe mama, hewe binti unayevaa nguo nusu uchi, nusu uchi, Mama wa kuvaa masuruali, ukijidanganya kwamba ni masuruali ya kike, huo ni uongo wa shetani. Hakuna suruali ya kike. Angalia mnavyodanganywa. Wanawabadilishia ni buto tu, ni pantalo, ni jinsi ile ile mwanaume anavaa, halafu wanageuza, wanakugeuzia tu buto, kwamba buto ya kike inakuwa kiume, buto ya kiume inakuwa kushoto. Ni uongo wa shetani. Hakuna mama mvaa suruali atakayemuona Mungu. Munadanganywa kwamba Mungu anaangalia moyo, Mungu haangalii mwili. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Sikia, Yesu akamaliza akasema kwamba si kila niitaye Bwana Bwana ndiye atakayeurithi ufalme wa mbinguni, mpaka yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu, huyo ndiye atakayeurithi ufalme. Mapenzi ya Mungu ni kile chochote Mungu alichotukataza kukifanya na tukiache, ndo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo enyi watia matatu kwenye mwili ye, matatuwaje, muna hatari. Nilionyeshwa kitu hicho, ni hatari kwa mwanadamu kuchora mwili wake. Kwa hiyo wababa wanyoao denge, acheni vyote. Enyi vijana wa kiume wenye kusuka manywele zenu, acheni. Enyi wamama na mabinti wa kujitia marangi kwenye midomo yenu, kwenye sura zenu, wakoboaji wa miili, acheni. Maraisi wa dunia wote, Bwana anasema watubu, waache mauaji, waache, waache, waache. Bwana anasema watubu zambi na makosa yao. Watu wote duniani, maaskofu, mashehe, watu wote duniani, Bwana anasema kila mtu atubu zambi na makosa yake na arudi katika wokovu, sivyo maangamizi yatakuja katika ulimwengu. Kwa hiyo mimi nimemaliza. Niliwaambia maono ni makubwa, ni marefu, siwezi kuyaongea yote, lakini Bwana anasema, Bwana anasema kila mmoja duniani atubu zambi na makosa yake na wamurudi Bwana. Wamurudi Bwana. Kila mtu atubu zambi na makosa yake, wamurudi Bwana. Na watu wote watoe zaka na sadaka kwa Bwana na waache makosa yao, na Mungu awabariki. Ninaomba yeyote atakayeipokea meseji hii amurushie na mwenzake. Ikiwezekana watumishi wa Mungu, wachungaji na maaskofu na walimu na mashemasi, ninawasihi, ikiwezekana meseji hii mkuwe mnaitia kanisani, watu wa Bwana waisikilize, ili watu watubu na wamtafute Mungu. Hatari inakuja duniani. Mungu awabariki. Yeyote atakayesikia ujumbe huu amupe na mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nakushukuru Baba kwa kuwa umenipa wakati huu. Ujumbe huu utaenda kwa watu wako. Naomba sasa mwenyewe ukafanye kazi katika roho za watu wako, wakubwa kwa wadogo, maraisi kwa wachungaji, kwa manabii, kwa mitume, yawafikie na watu wako watubu kama ulivyotaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.